Wazazi wa vijana ambao walifariki kwenye ajali ya barabarani usiku wa kuamkia leo usiku wa kuamkia mwaka mpya kumradhi, katika eneo la Salgaa wamesalia na maswali mengi kuhusu jinsi watoto wao walivyopata ama walivyopatana na ajali hiyo. Wazazi hao wamesema kwamba hawaelewi jinsi watoto hao wenye umri mdogo walivyoweza kukodisha gari, kwani wengi hawakuwa na leseni za kuendesha gari au hata vitambulisho vya kitaifa. Pia imeibuka kwamba mmiliki wa gari hilo ni afisa wa polisi. Kamche Menza anaarifu kutoka kaunti ya Nakuru.
Familia ya Patrick Kariuki imempoteza mtoto wao wa kwanza, Brian Kariuki, mwenye umri wa miaka 17 tu. Brian aliwaaga wazaziwe kuwa atajumuika na wenziwe kuukaribisha mwaka mpya katika mkahawa mmoja ulio takriban kilomita 5 kutoka nyumbani kwao.
Yes, he had my permission to go to a place I knew, but wherever they were going at the time of the accident, I didn't have any information on that. And also, I've never taken him to a driving school. I've never shown how to drive a vehicle.
Peter Chege, babaye marehemu mvulana aliyekuwa akiendesha gari hilo, anaeleza kuwa mwanawe Kevin Chege alikuwa amefanya mafunzo ya udereva tu, lakini hakuwa amepata leseni. Mzazi wa Bill Kamau anasema mwanawe alikuwa kidato cha pili. Usiku huo alimpa shilingi 100 tu baada ya kumwaga kwamba alikuwa anaenda kesha kanisani, ila anahuzunishwa na jinsi mambo yalivyobadilika.
Why are you selling beer to our children? These are underage. Watu wafikiria, I've lost a son. I'll never get. I've lost a thing that no one can ever pay.
Ndio hali ya sintofahamu na huzuni inayowakumba wazazi hawa, jinsi watoto wao walivyolipata gari na hata kuingia barabarani bila vibali.
Gari sio langu. I made to understand that that vehicle belonged to a police officer.
Where are the ethics ya maafisa wetu? Watoto wetu wamekufa painful death kwa sababu ya carelessness of our officers. Wakitoka Nakuru ndio wafike Salgaa ama warudi kutoka Salgaa. Where were the officers? Wale wanastahili kuwa wakilinda usalama. Where were the alcohol brews wenye wanatushika other times?
Afisa wa polisi Julius Kioko kwa njia ya simu amekiri kuwa gari hili lenye nambari ya usajili wa nje ni lake, ila amekana kulitoa kwa wavulana hao. Kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Hassan Barua ameeleza kuwa kwa sasa wamemtaka afisa huyo kuandikisha taarifa huku uchunguzi ukianzishwa. Kamche Menza, KTN Leo, Nakuru.